Mambo vipi? Karibu sana tujuzane taarifa mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Feitoto. Tunafahamu ya kwamba Yanga walimwandikia barua Feitoto ya kumtaka kurudi mazoezini kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, lakini hakurejea kambini, na alikuwa ni CEO wa timu ya Yanga Andrew Mtine ambaye alimwandikia barua Feitoto ya kutaka arejee mazoezini, na badala yake Feitoto aliongeza mwanasheria mwingine kwa ajili ya kupitia shauri la kesi yake ambalo bado linaendelea kati ya Yanga pamoja na TFF. Lakini kwa mujibu wa Injinia Hersi Saidi, rais wa timu ya Yanga, siku mbili zilizopita amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na Feisal Salum Feitoto na kudai ya kwamba wapo watu ambao wamemdanganya Feitoto kufanya hivyo, na yeye amesisitiza ya kuwa Feitoto bado ni mchezaji wa timu ya Yanga na muda wowote akirejea watampokea na wanamkataba naye hadi mwaka 2024. Sasa hii ni taarifa nyingine kubwa ambayo imetufikia, ambapo marejeo ya kesi baina ya Feisal Salum Feitoto na klabu ya Yanga yatafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 badala ya tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2023 kama ambavyo zilielezwa pande zote mbili, sababu ikiwa ni kutotimia kwa akidi ya wajumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Na nikukumbushe tu kwamba awali kamati hiyo ilikuwa ikutane tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2023 kabla ya mabadiliko hayo ya tarehe kufanyika mara mbili. Ukiangalia hizi barua ambazo unaziona hapa, nikikuonyesha hapa, hii ni barua ambayo TFF wameitoa na hii ni ambayo inaonyesha taarifa ya kwamba sakata la Feitoto la sogezwa mbele, yahusu wito wa kuhudhuria mapitio shauri lako dhidi ya Young Africans Sports Club. Hii ni barua ambayo TFF wameweza kumtumia Feitoto na inasomeka kama ifuatavyo. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya TFF inatarajia kukutana tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 siku ya Jumatatu katika kumbi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania saa 4 asubuhi. Pamoja na mambo mengine, itasikiliza maombi ya mapitio yani review shauri la mchezaji Feisal Salum Abdalla. Awali tarehe ilikuwa 27 ya mwezi wa pili mwaka 2023, ila kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo ya baadhi ya wajumbe wa kamati, hivyo imesogeza mbele hadi tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 saa 4 asubuhi siku ya Alhamisi. Hivyo basi unatakiwa kufika kwa shauri husika bila kukosa, na wito huu ni wa mwisho na uthibitisho kuwa umepata taarifa ya wito huu. Hivyo kamati ina haki ya kufanya uamuzi. Nategemea utafika muda mwafaka na TFF haitahusika na gharama za shauri hili. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu. Hii ni taarifa ambayo ni barua ambayo ametumiwa Feisal Salum Abdalla Feitoto ya kumhitaji aweze kufika siku hiyo ambapo shauri lake litasikilizwa rasmi. Sasa una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kikubwa hapa ni kwamba hii nadhani itakuwa ndiyo ya mwisho kabisa. Hukumu itatolewa na review itafanyika, basi rasmi tutafahamu hatima ya Feitoto inakuwaje. Itakuwa ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mida ya saa 4 asubuhi, itakuwa ni siku ya Alhamisi. Tuachia maoni yako, lakini nikusii kwa taarifa mbalimbali. Kaa karibu nasi usipitwe na stori zetu. Mambo vipi?